Songa kidogo.
Na niko na furaha sana kuona niko hapa na ndugu zangu Wajaluo, ndugu zangu kutoka Western, tukujaribu kuweza kudiscuss mambo ya taifa letu la Kenya. Mimi nikianza kwa hii mada ya Oburu Odinga kukuwa deputy president, huu ndio msimamo wangu. Number one, president ni William Ruto. Deputy president akiwa Mjaluo, mimi niko sawa, niko sawa kabisa, kwa sababu ni Oburu Odinga.
Kabisa. Eh. Nani nani?
Na nitaelezea kwa undani zaidi. Nitaelezea. Okay, silent.
Umosi ni kama Umosi uko vizuri.
Haya, silent.
Endelea, endelea.
Jambo la kwanza nataka kuelezea kwa nini na support Oburu Odinga.
Umosi kuna bura hapo kuna nani? Order.
Kiti watu wamekuja hapa kuongea propaganda, propaganda nyingi.
Jaduong'.
Na Mr. Speaker, as a law student, nataka nielimishe kitu kimoja. Chapter 4, Bill of Rights, Article 33 2A inasema ya kwamba hii katiba yetu ya Kenya hairuhusu mambo ya propaganda.
Masai nitakupigia kidogo.
Na nimepeana mpaka kote. Article, I mean Article chapter 4, that is Bill of Rights, Article 33 2A inaongelea mambo ya propaganda.
Eh, nakutoa kidogo.
Hatutaki mambo ya propaganda katika nchi yetu ya Kenya.
Sawa.
Tunataka facts and logic. Tunataka ukweli.
Nakupigia, wacha
Kwa hiyo vijana wamekuja hapa kusema ya kwamba eti Oburu Odinga haqualify kukuwa deputy kwa sababu ni mzee. Wewe ukiangalia research ya Afrika, Afrika mzima ni viongozi wangapi wazee na wanafanya vizuri? Kwa hiyo uzee is not a measure ya kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana qualify ama qualify. Sisi tunataka kiongozi ambaye ako na wisdom, mtu ambaye anaweza peana direction, mtu ambaye anaweza ka advise the president. Na Oburu Odinga ana qualify kuweza ku advise His Excellency President Dr.
udakuoeko. Oro moro udakuoeko.
William Samoei Ruto kwa sababu ni mzee ambaye ako na hekima, ni mzee ambaye ameona mengi. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli?
Kwa hiyo tukiongelea mambo ya Oburu hapo hakuna story nyingine, lakini kama kutakuwa na option nyingine, pengine tuangalie ndugu yangu Ali Hassan Joho, at least sisi tuangalie maslahi yetu ya Coast kidogo. Kwa hiyo nasema ya kwamba uongozi huu wa Dr. William Samoei Ruto ni uongozi ambao ulianza 2022 na utaenda mpaka 2027. Mwezi wa 8 tarehe 8 atachaguliwa, kwa sababu historia iko wazi, ni wazi kabisa kama jua la mtikati, ya kwamba William Ruto katika historia yake yote aliwahi kushindwa katika uongozi mara moja peke yake.
Meru. Oi,
Nataka msikize kwa makini sana. William Ruto aliweza kushindwa kiti mara moja peke yake na ni mwaka wa 1997, 1997, na ni kwa sababu William Ruto ndo alikuwa anagombea kiti kwa mara ya kwanza na ndo alishindwa kwa mara ya kwanza.
iluonga to ne chamo pesa. Naona Madino moro.
Lakini baada ya hapo mpaka wa leo as we speak, William Ruto hakuna kiongozi ambaye anaweza kumshinda yeye.
Oria. Oria.
Na huyu ni kiongozi ambaye track record yake iko wazi, ameahidi affordable housing zinaonekana. Si ni kweli ndugu zangu? Si ni kweli?
Yeah.
Na hii affordable housing ime raise the life standard ya watu wengi sana. Ndugu zangu Wajaluo, ndugu zangu Waluhya, wengi wako katika hizo affordable housing na maisha yao yameendelea sana. Lakini number two, aliahidi mambo ya universal health. Mwaka wa 2024 akachange NHIF akaweka SHA. Na hii SHA inasaidia na watu wengi wanasaidia katika mambo ya SHA. Vile vile akaahidi mambo ya Hustler Fund na ikaonekana. Kwa hiyo as I wanted, Mr. Speaker, I want to say this.
Order.
When we are talking about leaders, let us be very much factual. Let us speak on facts. So I'm saying this, the track record of Dr. William Samoei Ruto will make him to be re-elected coming 27 August date 8. Date 8. Kwa hiyo viongozi wengine ambao wanajipanga upande wa opposition, nasikia wanasema ya kwamba eti Sifuna anaweza shindana na William Ruto. Ndugu zangu, hebu tukue wa kweli. Tusisanganye Sifuna ina maana that ifikia wakati aweze kushindwa kupigania hata women rep kwa sababu ni mwanaume. Kitaumana kusema kweli. Hata yule atatamani kupigania hata women rep itashindikana. Kwa sababu ataangalia sehemu zake wataona huyu ni mwanaume, watamtoa katika ballot.
Chief, wewe ni kubwa. Chief
Kwa hiyo Edwin Sifuna hawezi qualify kupambana na William Ruto. Tukuje katika Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni freedom fighter. Amekuwa katika second liberation. Lakini Kalonzo Musyoka, he does not have that charisma to fight with political heavyweights like Dr.
is a coward.
William Samoei Ruto. Ni muoga. Ni mzee ambaye ako na uongozi ni sawa tukatai, lakini ni muoga. Sasa kuface Ruto atasema kuface Ruto kweli? Haya, tuangalie ndugu yetu mwingine Orengo.
Pole pole.
Orengo ni kiongozi mzuri, pia ni lawyer na amefanya kazi mingi sana, tunamshukuru.
Kal.
Lakini Orengo is just a kingmaker, but he can't be the king of this country. So Mr. Speaker, for the last second minute, I mean seconds that I give my friends, I want to say this.
Aya. I'm next.
Nimepata habari, sikizani kwa makini sana.
Otho, bari bana, ng'oti mlo.
Habari yangu inasema ya kwamba ndugu zangu, baadhi ya ndugu zangu wale Wajaluo ambao katika timu ya one term, nimesikia wakiambia ndugu zangu wengine wa two term kwamba Jodhurwa wabiro Sasa utanieleza hiyo, sijui kama walimaanisha nini.
Tunakuja.
Wanakuja sasa, wanakuja two terms, ndio?
Yeah.
Ah, hiyo ni habari njema.
Bani be ine mechwe ibe chwe to kare okiti gi wiyi.
Pigeni makofi. Wamesema Jodhuro wabiro. Wabiro two term.
Iduogo ng'ano gima ng'ano koni bwana. Jaluo ng'ama riek.
Wabiro two term. So asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mpaka manade.
Dr. William Samoei Ruto running mate wake atakuwa Oburu Oginga, ana qualify kwa sababu ni mzee, ako na wisdom. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Patie mheshimiwa.
Sawa.
Ndio hii.
Kare pale ng'ama.
Mi naitwa Engineer Kevin. Na leo nataka niongee vitu mbili, na vitu nataka niongee hii mambo ya Orengo na hii mambo ya Ruto kupewa deputy president. My friend, Obu, wacha nikwambie. Tulia. Hii Kenya ambayo tumefika saa hii, mimi nataka nikwambie hapa, Sifuna na Orengo. Orengo, wewe ni mzee kuliko hao vijana ambao unatembea nao. Hao ni wajukuu wako. Hao ni wajukuu na miaka yako imeenda, imetosha, uende retire. Na hatuwezi kubali tena urudi uanze kuvuruga wale kutoka pale Luo Nyanza. Because ukivuruga watu unavuruga Wajaluo, uvurugi Mluya, uvurugi kabila yote, unavuruga Mjaluo. Umejua wewe Orengo, wewe ndio umetumika na Wajaluo sana. Umetumia Wajaluo. Wajaluo wamekufa juu yenyu. Wajaluo wamekuwa na shida juu yenyu. Mimi nataka nikwambie Orengo, sisi kama watu wa Jaluo tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na turudi nyuma. Na hiyo naongea kama sina any shida yote. Mimi nakwambia point blank, wewe ndio shida ya Luo Nyanza. Hatungekuwa tuko na viongozi kama wewe, sasa hii Luo Nyanza tungekuwa mbele zaidi. Because wewe umesumbua Raila Amolo Odinga, unapenda tumbo yako na kuongeza mabibi peke yake. Hiyo ndio kazi ambayo unajua, hiyo ndio maendeleo umefanya mzuri sana. Umeoa Mkikuyu, umeoa sijui mara Mmeru, sijui mara umeoa nani. Hiyo ndio dawa ambayo unajua sana. Mimi nataka nikwambie Orengo, wewe hatutakufuata kama Wajaluo. Wewe ni mganga, wewe ni mchawi, wewe ni muuaji, hatuwezi kubali ujinga kama hiyo tena. Wajaluo wako ndani ya serikali na hiyo ndio mwisho. Period. Sasa hivi bado tumewacha umangamange kidogo my friend. Wale wana mangamanga. Umangamange tu. Lakini come next year tukipata mtu ambaye anasema one term pale Luo Nyanza, hatutakubali ujinga kama hiyo. Because Wajaluo wanataka services ya maendeleo Kenya hii, hawataki upuzi na ukora. Ndio maana nasema hivi, this time round tunataka siasa ambayo inabadilisha maisha ya Mjaluo. Vile Wakikuyu wamekuwa na maendeleo. Ukiangalia kwetu bado tuna barabara. Ukienda Kikuyu land wako na barabara kila mahali. So mimi nashangaa mtu akikuja anapiga hapa siasa, oh, mara si Orengo, wacha ku waste time yako my friend. Wewe kama unataka kusimama, jaribu governor because bado utaanguka. Hapo ndio at least unaweza pata kura mbili. Usitafute president na watu wenu kama sisi watutaki. Hatukutaki kuwa president, huwezi kuwa president. Kama huwezi, umeshindwa kuendesha Siaya, utaendesha Kenya mzima? Hauwezi. Don't waste your time my friend. Kama umeshindwa na Siaya County, barabara ni mbaya, dawa kuna kwa hospitali. Siaya County ndio mahali ambayo ukienda kwa hospitali madaktari wanapigwa risasi kwa hospitali. Juzi ona barabara hapa Siaya, si manasa waleta maandamano. Siaya County ndio maana nurses walienda maandamano wakapigwa tear gas kwa barabara. Yeah. Juu ya county government wamekataa kulipa madaktari manurses ya county government ya Siaya. Alafu sasa unakuja kudanganya watu, nataka president. Kwani president ni kuenda kwa choo kuhara? President si kuamuka tu wanaota tu pupulu alafu unaenda kuhara pale pale president. President ni mtu ambaye lazima ukuwe na hekima. President ni mtu ambaye lazima ukuwe na pesa. President lazima ukuwe na mtu ambaye anapenda maendeleo kama William Samoei Ruto. Hii group yenye one term. Ati zingine nikachagua sijui mara gani, mara nani, hao wote ni failures. Hawezi kuwa president wa nchi Kenya hii. Ya mwisho. Mimi nimesikia mkiongea mambo hapa ya ati kama 2027. Mimi nataka nikwambie, mimi kama Mjaluo, mimi naongea niaba ya Mjaluo. Siwezi ongea niaba ya Mluya because me I'm not a Luya. Mimi naongea niaba ya Mjaluo. Tukienda kwa meza, tunaenda na chama yetu ambayo ni ODM. Yeah. Na ODM inaongozwa na Oburu Odinga. Mwache kupiga siasa ya TikTok. Mpige siasa ya kuleta maendeleo kwa meza. Tunaenda siasa 2027, tuko na party leader wetu ambayo ni Oburu Odinga. Huyo ndio party leader. Na sheria inasema ya ODM, ukienda kubargain kwa meza Ya ODM, mtu ambaye ako mbele yetu ni Oburu Odinga. My friend, huyo ndiye atakuja kubagenia Wajaluo. Kama William Ruto ataona William Oburu Odinga, because my friend, tutapeleka numbers kwa serikali. Kama tuko na kura milioni 10 na Kindiki kuna milioni 4, sasa unataka na deputy president automatic Oburu Odinga, because kuna kura mingi pale. Tutaongea na numbers, hatutaongea na mdomo ati wewe ni mnono, ati wewe ni kikonde, ati wewe uko na sura mbaya, mimi niko na sura mzuri. No, pale tunaenda na numbers ya ODM. Tutasema mimi kama engineer, mimi ODM tutaleta kura Mombasa, Western, Nyanza, kila mahali. Uko na ngapi? Tano. Kindiki una kura ngapi? Mimi niko na mbili. Kutoka pale kwangu because akiwa amekataa mambo Kindiki. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka. So msiweseme Oburu Odinga hawezi kuwa deputy president. Oburu Odinga amesoma daktari. Oburu Odinga ni mtu ambaye amesoma kuliko hata Raila Amolo Odinga. Alafu mnakuja kutuambia Oburu Odinga, Oburu Odinga my friend, mimi nitakufa na wewe bamba to bamba. Lazima ukuwe deputy president of this Republic of Kenya ndio ukufe. Yeah. Lazima ukuwe deputy president hii Kenya hii. Hakuna Mjaluo ambaye kuna mbele saa hii kama akona chance ya kuwa deputy president. Ni Oburu peke yake.
Kweli.
Oburu peke yake.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
So msikuja kupinga Oburu, Oburu amezeeka. My friend, miaka hata wewe sasa wewe ni mdogo, kesho umezeeka. So vile unaheshimu Oburu saa hii, vile pia umejiheshimu. Because utakuwa hiyo miaka hata wewe ukifika miaka Oburu utakufa kesho. So mimi nataka niongee hivi ya mwisho kabisa, Mr. Speaker. Dakika moja tu. Mimi nataka niambie serikali yetu ambayo ni William Samoei Ruto. Na mimi kama engineer, mimi ni mtu wa two term na mimi ni mtu ambaye nimesoma na serikali, na hapa ndani wote hapa Jacaranda kuna wale ambayo pia wanasupport serikali, lakini pia tunataka vile Musa amesema, Yesu amesema, mimi nasema hivi, sisi kama watu wa serikali pia tunataka mali ambayo inatoka kwa serikali, empowerment, tukuje tu empower watu wetu. Mimi ni kiongozi wa bunge la Jacaranda, mimi ni kama speaker, lakini hakuna empowerment yoyote ambayo inatoka kwa serikali, inatoka kwa anywhere kukuja kusaidia watu wa bunge ama inasaidia watu wa two term.
Pigeni makofi bwana.
My friend William Ruto, mimi nakuongeleza kama engineer.
Kweli.
Kama wewe ni mwanaume unasikia Oscar Sudi, kila mtu wa two term, saidia watu wa two term Jacaranda pia wapate kitu ambacho wanataka. Hatuwezi kushinda kuwatetea kila siku, lakini watu wetu wako na njaa.
Hiyo ni ukweli bwana.
Tunataka watoto pia wapate mzuri.
Kweli.
Si ati watu one term wanapewa 1,000 hapa, kesho amehara ameanza kwa maomba hapa. Mimi naomba hivi, please William Samoei Ruto tusaidie tupate hii kitu. Mimi ni mtu two term na nijua vizuri sana watu wetu wote two term. Tunataka serikali isimamie na sisi. Yeah. Haturudi nyuma, kama imeumana itaumana. Thank you very much.
But haoni. Tukimwambia wanatuambia tunampinga. Sifuna. George Natembeya hawezi kukufanya ukuwe president wa Kenya. Sifuna, James Orengo hawezi kufanya ukuwe president wa Kenya. Kama Orengo alishindwa kufanya Raila kuwa president, wewe atakuweza aje kukupatia upresident? Sifuna, Uhuru Kenyatta cannot make you to be the president of Kenya. Why? Uhuru Kenyatta kama alishindwa kupatia Raila president, na Uhuru by that time he was the president of Kenya, atakupatia aje president? Unajua, tuache utoto, tuambie hao watu ukweli. My friend Sifuna, what you are doing in Western Kenya, kwa Kiluhya tunaitanga wana. Hiyo ni utoto cha wana. Mnacheza ati cha baba na cha mama. Ati wewe ni president, mimi ndio deputy president. Wewe Sifuna, ukijiangalia vizuri, unaweza bishana William Ruto kabisa. Hata William Ruto anawaangalia anacheka. Unaweza bishana William Ruto, a first term senator. Si hata ungekuwa second term or even third term senator. First term senator usharuka, unataka kuwa ati president. Which country? Unajua let's come back to Kenya. Wacha tutoke katika fikra zetu, tutoke kwa nchi zingine. Let us come back to Kenya. In Kenya kuna protocol ya leadership and that protocol cannot be broken by these people you are seeing. My friend, nimesema na nimerudia. The Luhya community, it is the largest community in Kenya, ambapo tukitaka mambo ya president, it needs a strategy. You cannot tell us that you are uniting Luhyas, alafu unasema utaki Oparanya, utaki Khalwale, utaki Mudavadi, utaki Atwoli. My friends, if you want to make Luhya unity without Mudavadi, without Oparanya, without Atwoli, Then there is nothing like unity. Tusahau hiyo maneno. Na watu wa Bungoma na watu wa Busia, it's not Busia, watu wa Bungoma na watu wa Trans Nzoia, kuna kitendo mlifanyia Wycliffe Oparanya kule Trans Nzoia. Sisi kama watu wa Kakamega hatujafurahia, na tumesema the leaders of Trans Nzoia, you must apologize for the people of Kakamega. Kuleta chaos katika mkutano yenye Oparanya amekuja kushuhudia. Oparanya is one of the political protagonists from Western region. He was our governor and he performed well, and we respect him as a political elder of our region. Kama mnaweza chukua Wycliffe Oparanya amekuja kuleta empowerment Trans Nzoia, alafu nyinyi mkatuma vijana wakaleta chaos, and you are talking about unity of the Luhya people. Forget about that unity. Mumeenda mumeketi katika boma la Natembeya. Luhya community is the largest community in Kenya. We cannot make decisions in somebody's kitchen in Trans Nzoia, then you decide at hiyo ndio maamuzi ya Waluhya wote. Waluhya wote hawajaweza kufanya maamuzi ya kutengeneza chama. And if there is any political party being formed in Trans Nzoia, hiyo ni chama ya Natembeya na Sifuna. Hiyo ni unity ya Natembeya na Sifuna, but not unity ya Waluhya. Unity ya Waluhya itakuja kama wote tumesikizana. Wakati mulipiga Oparanya, sisi watu wa Kakamega tumesema hivi, Sifuna na Natembeya tutalipisha kisasi, tutalipisha kisasi. Wakati mtakuja Kakamega, wakati mtakuja Vihiga, we shall do the same. We must respect each other. Unity and respect should not be selective. Inatakikana ikuwe two-way traffic. Respect us, we respect you. Let each and every member of the Mulembe Nation be respected. Asante sana.
Komolo serikali.
Oya, oya. Oya, oya.
Lakini ndio Komolo serikali. Nataka kuongea mambo ya Sifuna na Ruto. Hiyo ni kama usiku na mchana. Sifuna na Ruto. Kama Sifuna alishindwa kuwin kura yake huko Bungoma, Raila akamchukua akamleta huku Nairobi ndio akapata kitu kwa hii siasa. Alafu huyu ni mtu anataka kuchukua, unataka kuenda kupima na Ruto, mtu amekaa kwa parliament miaka 15, akakuwa minister, akakuja kukuwa deputy president miaka 10, akakuwa rais. My friend, kuna vitu zingine, kuna siasa zingine, na hii ililetwa hapa na Oria. Oria akisaogopa Oburu kukua huko senator Siaya, ataki, unajua saa hiyo Oburu hawezi hata kubali kuona Oria akitengeneza mkutano yote huko Siaya, na ni kijana mdogo.
Anza upya. Anza upya.
So watu kama kina Oria hawezi kuja hapa kutuletea kina Sifuna. Sifuna kama huwezi tetea kiti chake cha Nairobi ya senator, saa hii hata ukiulizwa senator ya Nairobi ni nani, hata huwezi jua ni Sifuna. Alafu huyu ni mtu anataka kujua kuchukua unapeleka huko kucompete na President William Samoei Ruto. Kuna vitu zingine tufai kufanya, na Wakenya sio wajinga. Unataka kupanga Sifuna kuenda kucompete na Ruto, hiyo ni ndoto ya mchana majamaa, na hii ni siasa yenye hata tufai kupiga hapa. Kitu ya pili, Oburu kuenda kukua presidential candidate, najua ni mbaya, ni mbaya juu hizo campaign pia ni ngumu na mzee wetu. Tutajaribu, lakini jua tu ni mbaya, ni mbaya. Oburu kukuwa presidential candidate, Oburu,
Ni mbaya.
najua wewe unachukua Kenya kupeleka Singapore, lakini wadagi, hey, ni mbaya kuchukua Oburu kuweka presidential candidate. Tunataka idea ya Oburu kutusaidia juu hao vijana wanapoteza mwelekeo, lakini kuchukua mzee wetu wa hekima kuenda kung'ang'ana na kina Sifuna, Sifuna mwenyewe asa lose direction na Oburu asamchanua tena, Oburu akuje kucompete na yeye. Oburu ni mbaya hapo kwa party ni yako, lakini huko wachana nayo. Hatutaki stress, tumezika juzi, hatutaki stress. Wewe kaa tu hapo kwa party leader, Lakini huko kwingine, hapana, tumekataa, hiyo ni mbaya. Hapo nayo tuwachie. Lakini hawa watu wote wana compete na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tafadhali turudi drawing board, tupige hesabu mpya, tujue tuna compete na nani na ni nani tunapeleka kwa debe. Lakini kama kutokelezea tu kwenda kucompete na William Samoei Ruto, my friend, Ruto si mchezo. Kama alizuia Uhuru kuenda nyumbani, Uhuru mwenyewe mwenye unategemea, Uhuru mwenyewe ameshindwa kupea Raila Amolo Odinga sword, na wewe unataka kujifanya hata hujai kuwa hata MCA, ndio umechaguliwa seneta wa kwanza, unataka kutupea pressure. Wewe kuja Nairobi kisa kushinda watu wa Western wakuchanue kama kina Natembeya au at least wakujuu yako kidogo. Mzee Oparanya overqualified even to be the presidential candidate come 2027 and 32. Alafu watu wa Western wanataka kuchukua kuja na mtu kama Sifuna. Mandugu zetu kutoka Western, Raila alileta siasa mzuri, lakini msijaribu kupunguza siasa yenyu nyuma. Kuchukua huyu kijana kama alikuja kuleta hapa 10 point agenda wakiwa na Junet. Junet bado anasukuma sasa hii 10 point agenda. Yes, sasa hii asatoroka ameenda huko, anaenda kusimama na 10 point agenda zimebaki huko. Na ni yeye alikuwa secretary wa chama na yeye ndiye alileta hizi vitu. Amesaa wacha, kama amewacha 10 points agenda, ni nini anaenda kufanya ya Wakenya? Wakenya sio wajinga.
Anaenda kufanya Sangwenya.
Wewe kama unataka kukua sangwenya, sangwenya pesa urudi Bungoma.
Bungoma.
Lakini mambo ya kusimama hapa, hiyo nayo hatuwezi kubali. Hiyo nayo hatuwezi kubali. Asanteni sana.
Alafu wewe.
Kwanza nikianza na hiyo mambo ya
Mulika, mulika.
Bwana jaduong'.
Oi.
nikianza na hiyo mambo ya empowerment. Mimi nataka niambie Mheshimiwa William Ruto.
Dongana mano
Huyu. Alafu wewe.
Wewe unachukua pesa unapea macartels.
Wacha huyu kwanza bwana.
Unachukua pesa unapea watu kama Junet Mohamed, mtu kama Gladys Wanga.
Mimi ndio speaker, wacha huyu kwanza ongee.
Hao watu hawajali maslahi ya Wajaluo.
Mimi nafunga. Huyu alafu Mos mimi nafunga.
Wajaluo wanaumia huko mashambani, lakini mnawapea pesa, wanaenda pale wanapeana 1 million, huku wanatangaza wamepeana 10 million.
Msikuwe bias.
Hawasaidii Wajaluo. Wajaluo wanaumia. Hakuna empowerment yenye hao watu wanafanyia Wajaluo pale mashambani. Hakuna.
Sipige swali. Wapi ngani kayo mera? Swali. Sipige swali.
Aya, ujibu sasa.
Asante sana Mr. Speaker. Member, tafadhali ukiongea ongea kitu ninajua.
Ongea fact bwana.
I think una oh, Sunday tafadhali angalia Sunday kama tano zimefuatana.
Ya nyuma.
Pesa mingi imetoka huko maendeleo. Sijui unaongea nini? Hapo ndio wadhi godhogi.
Hao watu wasaidii, hao watu wasaidii Wajaluo bwana.
Wala
Hao watu wasaidii watu.
maskini na
Order, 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 order.
Hawasaidii. Hao watu hakuna kenye wanasaidia nao Wajaluo.
Order.
godhogi.
Order, order. Wacha ongee, wacha ongee.
Viongozi kutoka Nyanza hakuna viongozi kutoka Nyanza hakuna kenye wanasaidianga nayo.
Godhogi ni wala.
Hakuna kenye wanasaidianga nayo Wajaluo. Hiyo naye mimi nakwambia tu ukweli.
Oi, tulia.
Hapa Nairobi tuko na 24 MCAs Wajaluo. Mbona hawezi kuwa na caucus na wanajua Wajaluo ndio wako wengi katika bunge la mwananchi? Mbona hawezi kuwa na caucus na waamue wasaidie Wajaluo? Kazi yao ni kuongeza mabibi, hakuna kati wanasaidianga nayo Wajaluo. That's why mimi nasema
Hata wewe ukipata pesa unachukua bibi bwana.
hakuna kitu wanasaidianga nayo watu bwana, hakuna.
Order, order, order please. Order. Wacha ongea maliza time inaenda.
That's why Wakikuyu wako mbele. Mkikuyu kuwa kwa kiti, lazima Mkikuyu asaidie mtu wake bwana, lazima asaidie mtu wake.
Wadhi goi kae. Wala
Order, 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 order.
wadhi goi. Wadhi goi. Wadhi goi. Idhi go dhogi.
Endelea, endelea. Ongea, ongea, time. Endelea. Time, time.
Kara medo fulo kanyo goyi. Idhi go dhoge.
Endelea, ongea bwana. Order, order.
Nikiingia kwa mada ya pili.
Soda oi, tulia.
Ongea.
Oi, so ina tulia.
Bwana wuo koso goyi. Yier gimoro achiel.
Nikiingia kwa mada ya pili. Mada ya Oburu Odinga. Eti Oburu Odinga kuwa deputy president wa William Ruto.
Angati mo.
Oburu Odinga,
To kowuok Oburu marach ni ah.
eti Oburu Odinga kukuwa deputy president wa William Ruto. Oburu Odinga rally tu moja kutoka Turkana, eti Oburu atoke Turkana mpaka Busia, atoke Busia aende Mombasa na siku moja. Hiyo siku tunampeleka Oburu funeral. Tunampeleka lini? Hawezi. Oburu hawezi. Hawezi bwana. Oburu mwenyewe.
Na wuo kanyo.
Order, order. Order, order.
Withdraw. Withdraw. I withdraw.
Order, order.
Wuotho mar Oburu. Iwuotho mar Oburu. Withdraw koso goyi.
So Kenya nasema ni hii.
Ukweli ya kifo.
Oburu Odinga ana track record katika hii Kenya. Hata kulaunch choo, Oburu hajawahi launch hata choo yenye imeandikwa Oburu Odinga.
Sasa
Hajawahi launch hata choo. Bwana. Track record yenye Oburu wako nayo.
next.
William Ruto, ukitaka Oburu aende mbinguni mapema, mchukue kama nani? Huyo mtu ashakuwa mzee. Ashakuwa mzee, na sisi kama Wajaluo, sisi kama nikimalizia, sisi kama
Patia huyu.
Sio nyinyi, sema wewe. Wewe. Majaluo mane.
mimi kama Mjaluo tunajua
Sawa,
barabara ya kuingia mbinguni ni moja, na hii barabara ni barabara nyembamba. Hii barabara ni team Linda Mwananchi tukiongozwa na party leader James Bob Aggrey Orengo. Na huyu ndio mwenye
Mimi nataka kusema
Eh.
Eh, Jehova beya.
Sifuna, umepoteza njia na pia huna pesa ya kukampeni kwa urais. Wewe
Wewe. Bro, oi kanyo mera hii. Ichaga duong' nade?
unategemea ati Uhuru Kenyatta atapatia wewe pesa ya kukampeni.
Omera Masai wethago wa.
Sifuna, hakuna pale utapata pesa ya kukampeni kwa rais.
Karibu wa kisi Kiswahili pia.
Sasa mimi nasema hivi, Ruto,
Mosibeke.
sisi kama watu wa two term tuko na wewe na tuko na wewe kabisa na vijana, na tunataka cheo. Cheo tulitangazia wewe, tunataka cheo, na cheo hiyo lazima upatie Mjaluo. Vijana hoye! Vijana hoye! Cheo lazima tupatiwe Mjaluo.
Cheo gani? Mago dhogi me wala
Cheo ya makamu, cheo ya makamu, cheo ya makamu lazima tupate, na tunaunga wewe mkono, na tunataka Mjaluo iko wengi, na pia Wajaluo anasoma na ako na ujuzi, ako wengi.
Oyiego.
Uangalie ile moja yao,
Jehova bei. Ukudi wa Kiswahili unde.
moja yao upatie vijana wae. Tunataka ukuje hapa Jacaranda, Ruto,
Alafu ongea haraka haraka.
tunataka ukuje hapa Jacaranda na uone hawa vijana wa Jacaranda napenda wewe, na wewe pia upende hawa, na wewe ile pesa ulipeleka kwa Kikuyu,
Jaluo dakika adek akiwo ma
Asante.
sasa uletee pesa ya vijana hapa pia kule pesa kuliko Wakikuyu ambao wanadanganya wewe, ni kufika kwa kura anatupa palingine, ati anasema pesa kwa Ruto na kura
Sawa.
Bana wajaluo wuo bwana.
kwa hiyo tutaki.
Ili vile Jaluo nade? Wuo jaduong'.
Tunataka sisi pia tusaidiwe, tukue kama watu wa Ruto ambao ako na kila kitu.
Chwade ng'ato
Hatutakuwa na tabu tena.
Kwa sababu tunategemea wewe.
Ochiethore.
Raila aliwacha sisi kwa Ruto. Asante sana vijana, vijana oye!
Hey!